Walimu wetu walisahihisha mtihani mwaka uliopita, pesa yao ikatolewa, Kasongo akachukua na Soprano kuenda kununua kura. As we speak, the teachers who marked exams last year have not been paid. Na tunauliza Kasongo, wewe shinda yako na walimu wa Kenya ni gani? Kwa nini unaumiza walimu, unawakosea heshima? Why do you embarrass and humiliate our teachers? The people responsible for the development of our capacity as a nation, wale wanachunga watoto wetu. Tunataka kuambia walimu, mdemand pesa yenu kwa Kasongo, na wewe Kasongo uachilie pesa ya walimu. Huyu Kasongo ameingia hapa Kwale, iko mlima inaitwa Mrima hiyo, si ndio? Iko na madini ya dhamana ya trilioni 20, 20 trillion worth of minerals. Hiyo minerals iko Mrima Hill, inatosha kujenga mashule Kwale, iweke barabara, iweke maji kwa kila boma na stima. Kasongo na Joho wamenyakua Mrima Hill, wameshikana na Wachina, wana harvest hiyo minerals, wanauza hiyo pesa, wanajisaidia. Alafu Hassan Joho anaambia watu ya Kwale ati wafuata Kasongo. Mnaweza fuata Kasongo na huyu Joho? Kasongo na Duale ni waongo, si waongo? Sasa walimu wameumizwa, wanadanganywa ati waende County Government Hospital. Hii SHA iko na deni ya mahospitali ya county ya shilingi bilioni 8, na ndio nilisema hii SHA ita collapse. Sasa nyinyi walimu mkidanganywa muende mahospitali ya county ambaye inadai 8 billion, hakuna dawa, hakuna laboratory reagents, mtazungushwa tu na kuhangaishwa. Kwa hivyo walimu, msikubali uongo. You must demand insurance scheme so that you have access to medical facilities in private hospitals across Kenya, ndio walimu muweze kusaidika. Sasa nyinyi watu ya Kwale, Kasongo aliahidi akichaguliwa ataleta pesa ya SFT, Settlement Fund Trustee, anunue mashamba to settle the landless. Huyu JB Muturi alikuwa Attorney General, alichukua bilioni 13, ilikuwa kuja inunue mashamba hapa, mpewe pahali ya kukaa. Akapeleka Naivasha, akanunua shamba inaitwa Uaso Kedong. Hiyo shamba akajikatia, analima ngano, analima mahindi, watu ya Kwale wakazama. Alafu Joho anaambia nyinyi ati two term, ati mfuate Kasongo. Mtakubali? Mnaweza kubali? Watu ya Kwale, nataka mjihadhari. Iko broker hapa Mombasa anaitwa Hassan Joho, anaambia Kasongo ati yeye ndiye mkubwa, ati ndio kiongozi wa Mijikenda. Ni muongo si muongo? Watu ya Mijikenda mko hapa? Nyinyi hamuna viongozi? Huyu Joho ndio kiongozi wenu? Amepanga na Kasongo kuuza nyinyi, amepiga bei na Kasongo, amechukua deposit. Ati anasema wapwani wote wakiwemo Mijikenda, ati Hassan Joho ndio mkubwa ya Mijikenda. Mimi nataka kuuliza nyinyi makuzo, mumekosa kiongozi wa Mijikenda? Anaweza kaa na sisi tupange Kenya?